Habari yako, natumai Mungu ni mwema na ameendelea kuwatunza na wengi mnaendelea kupata mibaraka mingi na kwa ajili ya huduma hii ambayo ninawapatia hapa bure kabisa. Najua huduma hii ukienda sehemu nyingine utaigharamia kwa gharama kubwa sana sana tu, lakini mimi nakupatia bure kwa sababu naithamini sana afya ya mwanadamu. Kila mtu anapaswa kuijua afya yake na si tu kuijua, lakini pia anapaswa kuithamini, kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo na ambavyo ni vya thamani sana kwetu, cha kwanza kabisa ni afya. Hata kama ukiwa na mali nyingi kiasi gani, ikiwa afya yako ni mbovu au afya yako ni mbaya, hizo mali na chochote ulichonacho kitakuwa hakina thamani. Kwa hiyo tunapaswa kuitunza afya yetu zaidi ya kitu chochote cha thamani tulichonacho ambavyo tungeweza kukitunza. Tunapaswa kuilinda kama vile mtu angekupatia almasi au dhahabu, ukaitunza vizuri ili mtu asiweze kuiharibu au kuichezea au kuiiba. Ndivyo hivyo tunapaswa kuitunza afya yetu ili iweze na sisi kutusaidia tuweze kuendelea na maisha haya ya kiulimwengu, lakini pia katika maisha yale yajayo. Kwanza kabisa, kabla hatujaenda kwenye somo la leo, kama we ni mgeni katika channel yangu, we ni mpya katika channel hii, na kuomba usubscribe, lakini pia naomba ulike videos na masomo ambayo ninakupatia bure. Actually unapo like na unapoacha wakati mwingine hata comment inani encourage zaidi ili kuweza kuendelea kutoa masomo hapa zaidi na zaidi. Kwa hiyo naomba kwanza usubscribe ili uweze kuendelea kupata masomo haya pindi ninapoyaweka, kwa sababu mara kwa mara huwa ninaweka masomo hapa na ninapoyaweka, kama utakuwa umesubscribe utakuwa unapata taarifa kwamba nimeweka somo hapo na utaliona na litakusaidia. Kama halitakusaidia wewe, linaweza likamsaidia mtu yoyote, either ni jirani, ni rafiki, ni ndugu, yoyote. Wewe unaweza ukawa usiwe na tatizo hili, lakini mwenzako akawa nalo. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaweza kikamsaidia. Sasa leo sitaongea mambo mengi sana. Kikubwa ambacho nataka tuzungumzie leo ni dawa ya sikio. Watu wengi huwa wanalalamika masikio, masikio. Leo nitaongea dawa rahisi sana ambayo inatibu sikio, iwe linauma au linatoa usaha. Dawa hii itakusaidia sana na itaenda kuondoa hilo tatizo ambalo linakusumbua wewe. Dawa yenyewe si kitu kingine, ni majani ya mbaazi. Nafikiri watu wengi mnayajua mbaazi, mnaufahamu sana. Ni kitu ambacho kimezoeleka na ni mmea ambao umezoeleka especially kwa sisi wa Tanzania. Nafikiri pia kwa nchi nyingi za Kiafrika. Mbaazi una faida nyingi, lakini leo nitaelezea faida moja tu ya kutibu sikio. Kwa wale ambao wana matatizo ya masikio, kama sikio linauma, linatoa usaha, lina vidonda ndani, maana wakati mwingine unasikia sikio linauma mpaka kama unasikia lina vichomi, unasikia vichomi ndani ya sikio. Wale wana matatizo kama hayo, kutumia majani ya mbaazi ni dawa na ni tiba nzuri sana ya masikio. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua tu kiasi kidogo cha majani ya mbaazi, unayatwanga. Ukishayatwanga hutii maji, hata tone la maji, unayatwanga tu yale majani yenyewe yakiwa concrete. Ninaposema concrete, yani hujachanganya na kitu chochote. Unachukua yale majani ya mbaazi, unayatwanga. Ukishayatwanga yale maji yanayopatikana pale, unayachuja vizuri, kama ni kwenye kikombe, kwenye container, kwenye bakuli, popote pale ambapo unaweza ukayatunza yakawa masafi na salama, unayachuja yale maji. Ukishayachuja unamimina kwenye sikio, unalala ubavu, sikio linalouma linakaa juu. Kwa hiyo unachukua yale maji unamimina ndani ya sikio. Unafanya hivyo asubuhi, unafanya hivyo na jioni. Fanya hivyo kwa siku 5. Utakapofanya hivyo kwa siku 5, naamini kabisa baada ya siku kadhaa tu utaona maumivu yanaanza kupungua. Mungu ndiye muweza na yeye ndo mponyaji wa kila kitu. Kwa tunapofanya hivyo pia tuwe tunamtegemea Mungu kwamba yeye ndo anayetuponya, kwa sababu sisi tunajua tu dawa na mimea ambayo Mungu ametupatia, tunajua matumizi yake, lakini mponyaji mkubwa ni Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa utakapokuwa umefanya hivyo, Mungu akiweka mkono wake, utapona shida yako hiyo. Kama ni vichomi ulikuwa unavisikia katika masikio, kama ni usaha ulikuwa unatoka ndani ya sikio, kama ni tatizo lolote la sikio, unapotumia hayo majani ya mbaazi, na ni rahisi sana jinsi ya kufanya hiyo dawa. Unachukua majani ya mbaazi, unayatwanga yale majani yale maji yake yanayotoka, unayamimina ndani ya sikio asubuhi na jioni. Fanya hivyo mfululizo kwa muda wa siku 5.
Tatizo lako la sikio na vichomi na usaha kama ulikuwa unatoka sikioni na nini vitapona kabisa. Leo naishia hapa, sitakuwa na somo refu sana leo, ila kesho naamini kabisa nitaandaa somo zuri sana kwa wale wenye shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukae karibu sana, kama huja subscribe, subscribe ili ninapotuma masomo haya uweze kuyapata kwa urahisi na mapema zaidi. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akitupa nafasi na afya na nguvu. Kwa heri. Habari yako, natumai Mungu ni mwema na ameendelea kuwatunza na wengi mnaendelea kupata mibaraka mingi na kwa ajili ya huduma hii ambayo ninawapatia hapa bure kabisa. Najua huduma hii ukienda sehemu nyingine utaigharamia kwa gharama kubwa sana sana tu, lakini mimi nakupatia bure kwa sababu naithamini sana afya ya mwanadamu. Kila mtu anapaswa kuijua afya yake, na si tu kuijua, lakini pia anapaswa kuithamini, kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu ametubariki navyo na ambavyo ni vya thamani sana kwetu, cha kwanza kabisa ni afya. Hata kama ukiwa na mali nyingi kiasi gani, ikiwa afya yako ni mbovu au afya yako ni mbaya, hizo mali na chochote ulichonacho kitakuwa hakina thamani. Kwa hiyo tupaswa kuitunza afya yetu zaidi ya kitu chochote cha thamani tulichonacho ambavyo tungeweza kukitunza. Tunapaswa kuilinda kama vile mtu angekupatia almasi au dhahabu, ukaitunza vizuri ili mtu asiweze kuiharibu au kuichezea au kuiiba. Ndivyo hivyo tupaswa kuitunza afya yetu ili iweze na sisi kutusaidia tuweze kuendelea na maisha haya ya kiulimwengu, lakini pia katika maisha yale yajayo. Kwanza kabisa, kabla hatujaenda kwenye somo la leo, kama we ni mgeni katika channel yangu, we ni mpya katika channel hii, na kuomba usubscribe, lakini pia naomba ulike videos na masomo ambayo ninakupatia bure. Actually unapo like na unapocha wakati mwingine hata comment inani encourage zaidi ili kuweza kuendelea kutoa masomo hapa zaidi na zaidi. Kwa hiyo naomba kwanza usubscribe ili uweze kuendelea kupata masomo haya pindi ninapoyaweka, kwa sababu mara kwa mara huwa ninaweka masomo hapa, na ninapoyaweka, kama utakuwa umesubscribe utakuwa unapata taarifa kwamba nimeweka somo hapo na utaliona na litakusaidia. Kama halitakusaidia wewe, linaweza likamsaidia mtu yoyote, aidha ni jirani, ni rafiki, ni ndugu yoyote. Wewe unaweza ukawa usiwe na tatizo hili, lakini mwenzako akawa nalo. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaweza kikamsaidia. Sasa leo sitaongea mambo mengi sana. Kikubwa ambacho nataka tuzungumzie leo ni dawa ya sikio. Watu wengi huwa wanalalamika masikio masikio. Leo nitaongea dawa rahisi sana ambayo inatibu sikio, iwe linauma au linatoa usaha. Dawa hii itakusaidia sana na itaenda kuondoa hilo tatizo ambalo linakusumbua wewe. Dawa yenyewe si kitu kingine, ni majani ya mbaazi. Nafikiri watu wengi mnayajua mbaazi, mnaufahamu sana. Ni kitu ambacho kimezoeleka na ni mmea ambao umezoeleka especially kwa sisi wa Tanzania. Nafikiri pia kwa nchi nyingi za Kiafrika. Mbaazi una faida nyingi, lakini leo nitaelezea faida moja tu ya kutibu sikio.
Kwa wale ambao wana matatizo ya masikio, kama sikio linauma, linatoa usaha, lina vidonda ndani, maana wakati mwingine unasikia sikio linauma mpaka kama unasikia lina vichomi, unasikia vichomi ndani ya sikio. Wale wana matatizo kama hayo, kutumia majani ya mbaazi ni dawa na ni tiba nzuri sana ya masikio. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua tu kiasi kidogo cha majani ya mbaazi, unayatwanga. Ukishayatwanga hutii maji hata tone la maji, unayatwanga tu yale majani yenyewe yakiwa concrete. Ninaposema concrete, yani hujachanganya na kitu chochote. Unachukua yale majani ya mbaazi, unayatwanga. Ukishayatwanga yale maji yanayopatikana pale, unayachuja vizuri, kama ni kwenye kikombe, kwenye container, kwenye bakuli, popote pale ambapo unaweza ukayatunza yakawa masafi na salama. Unayachuja yale maji. Ukishayachuja unamimina kwenye sikio, unalala ubavu, sikio linalouma linakaa juu. Kwa hiyo unachukua yale maji unamimina ndani ya sikio. Unafanya hivyo asubuhi, unafanya hivyo na jioni. Fanya hivyo kwa siku 5. Utakapofanya hivyo kwa siku 5, naamini kabisa baada ya siku kadhaa tu utaona maumivu yanaanza kupungua. Mungu ndiye muweza na yeye ndo mponyaji wa kila kitu. Kwa tunapofanya hivyo pia tuwe tunamtegemea Mungu kwamba yeye ndo anayetuponya, kwa sababu sisi tunajua tu dawa na mimea ambayo Mungu ametupatia, tunajua matumizi yake, lakini mponyaji mkubwa ni Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa utakapokuwa umefanya hivyo, Mungu akiweka mkono wake utapona shida yako hiyo. Kama ni vichomi ulikuwa unavisikia katika masikio, kama ni usaha ulikuwa unatoka ndani ya sikio, kama ni tatizo lolote la sikio, unapotumia hayo majani ya mbaazi, na ni rahisi sana jinsi ya kufanya hiyo dawa. Unachukua majani ya mbaazi, unayatwanga yale majani yale maji yake yanayotoka, unayamimina ndani ya sikio asubuhi na jioni. Fanya hivyo mfululizo kwa muda wa siku 5. Tatizo lako la sikio na vichomi na usaha kama ulikuwa unatoka sikioni na nini vitapona kabisa. Leo naishia hapa, sitakuwa na somo refu sana leo, ila kesho naamini kabisa nitaandaa somo zuri sana kwa wale wenye shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukae karibu sana, kama huja subscribe, subscribe ili ninapotuma masomo haya uweze kuyapata kwa urahisi na mapema zaidi. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akitupa nafasi na afya na nguvu. Kwa heri.